Okay guys, tuendelee. Last time tuliona hii React Native, nilitoa introduction. So for now ni kwamba tujue ni vitu gani tunavihitaji ili tuweze ku develop app. Vitu gani inabidi tu install. Kitu cha kwanza ambacho inabidi uinstall ni Android Studio. Unaona eh? Ukienda hapo uta install kutokana na PC ambayo unatumia, kama ni Apple utainstall kwenye Apple, kama ni PC za kawaida uta install. So before lazima uinstall Android Studio. Na ni kwa nini Android Studio? Kwa sababu Android Studio inatusaidia kuweza kudevelop na kuona app ambayo tuna develop kwenye Android, kwenye device ya Android. So Android Studio ni muhimu. Lakini endapo unataka kudisplay au uoneshe app kwenye iOS, unaweza uka install Xcode. Sawa eh? Ukienda hapa, ukienda kwenye hiyo nani Xcode, utaenda uta install hii nani, then utaweza kuonyesha app kwenye device za iOS. Yeah, lakini kutokana na PC za watu wengi zinakuwa zina uwezo mdogo, then kuinstall hizi app kidogo changamoto, kwa sababu hautaweza kuzi open, hautaweza kuzitumia kwa sababu PC za watu wengi ni ndogo. Lakini ili kuweza kuturahisishia hichi kitu, kuna hao watu wanaitwa Expo. Hao Expo wanatuwezesha kupitia app yao kuweza kuinstall au kuona app ambayo tuna develop kwenye device kama Android, kama kwenye iOS, kwa kutumia app ambayo inaitwa Expo. Easy, inakuwa very easy kuliko kuanza kuinstall Android Studio, Xcode ambazo zinakuwa na mambo mengi. Ni bora tutumie direction ya kutumia Expo. Na uzuri wa Expo ni kwamba inatuwezesha vile vile kufanya development iwe simple, rahisi. Usipotumia Expo, endapo hujui na ndo unaanza hizi mambo, then utakata tamaa, kwa sababu utakuwa unapata errors, utakuwa unapata everything, vitu ambavyo hata hauvielewi. Lakini kwa kutumia Expo vitu vinakuwa very very easy, unaona. So kuanzia sasa then tutaangalia ni jinsi gani tunaweza tukatumia Expo kudevelop app zetu na kuondokana kuwa na haja ya kuinstall hii sijui Android Studio, sijui Xcode, sijui whatever. Tutatumia tu Expo kwa sababu ni very easy, inafanya mambo yanakuwa simple na development inakuwa simple, kuona app unao develop kwenye device simple na vitu vya design hiyo. Lakini kwa wale ambao wanataka waone hizi app kwenye nini emulator, then itabidi uinstall tu hizi, uinstall kwa sababu ya hizo issue za emulator. Lakini otherwise kama hutaki emulator, then unataka app uone kwenye device ambayo upo nayo, device ya kweli, simu ya kweli, utaki kutumia hizo emulator, then hii Android Studio sio issue, sio muhimu kuinstall. Tuta install kwenye Expo kwa sababu tunataka tuone app kwenye emulator. Lakini kama unataka uone app kwenye real device, kwenye simu ambayo upo nayo mkononi, then hizi uzihitaji sana hizi sijui Android Studio na hii Xcode uihitaji, kwa sababu hizi ndo zina issue za hizo emulators na hizo emulator. Yeah, so kwa sababu mimi right now nataka niwaonyeshe na jinsi gani unaweza ukaona app unayo develop kwenye hizi emulator, then imenifanya ni install hii Android Studio na hii Xcode. Lakini yeah, hivyo kwa maana yake just elewa na understand mambo kwa yapo hivyo, unaona bwana. Yeah, so maana yake mimi nimesha install hizi Xcode whatever, nisha install Xcode, nisha install na hii emulator, not emulator, hii Android Studio, kwa sababu nataka ni display hizi app kwenye emulator. Lakini kama hutaki kutumia emulator, hizi haina haja ya kuinstall kabisa. Utaenda tu kwenye Expo, Uta start up, then baadaye nitawaelewesha ni jinsi gani unaweza ukaona app kwenye real device, kwenye device yako kwa kutumia Expo. Lakini for now hebu tutumie hizi simulator. So mimi nimesha install hiyo nani Android Studio ipo na hii Xcode ipo tayari, nipo nazo. So hebu twende tuone ni jinsi gani tunaweza tukaanza kufanya development kwa kutumia Expo. Kwa utaenda hapo kwenye expo.dev ili uweze kusoma, utaona mambo mengi jinsi Expo ilivyokuwa very powerful na things like that. Baada ya hapo, oh, my mouse. Okay. Baada ya hapo nitaenda kwenye get started. Okay. Okay, by the way, let's Google how to start Expo app React Native Expo. Sawa, utaenda kwenye hii documentation ya mwanzo hii hapa. Utaenda utaona itabidi uende kwenye terminal au kwenye CMD kwa wale watu wa Windows, then uanze na hii command, okay? So nitaenda hapa, nita copy, then nita open nani terminal hapa. Okay. Okay, hii ndo terminal. Okay, so it's okay. LOS nitaenda kwenye location, then nita start up kwa kuplan hii hapo command npx create expo. I don't know kama mnaona. Okay, hiyo hapo. So hii nitaenda hii nita copy hiyo hapo, then hii maana yake ni name ya hiyo app ambao unataka kudevelop, unataka iitwe jina gani? Mimi nitaandika labda learning, okay, React Native ile. So baada ya hapo nitabonyeza enter. Okay, yes. Okay, uta install latest hiyo. Okay, so ina take time kwa sababu hii inaenda kuinstall na kudownload Expo app kwenye PC yetu au yeah, ili tuweze kudevelop hii Expo, okay? So just ina take time, just hold kidogo. Okay, ina take time kidogo. Okay, just tuipe muda.
Hold. It take time, it take time guys. Yeah, just tuwe wavumilivu. Yeah, lakini soon tu itamaliza. Yeah. Lakini vile vile lazima uwe connected kwenye internet, eh. Kitu hicho sikuzungumza, lazima uwe connected kwenye internet kwa sababu hii kuna app, kuna hizo package inajaribu kuinstall na vitu vya design hiyo. Kama unavyoona hapa ina run and okay, unaona hapa hizi nani issue za kutumia internet, install whatever, ni vitu vinavyotumia internet. Kwa make sure una internet ya kutosha, cha kwanza, lakini cha pili make sure internet yako ipo faster. Sawa? Yeah. Okay, it's okay. Imesha install na vitu vya design hiyo, so ipo poa.
Kwa maana yake hapa naweza nika change directory nikaenda kwenye directory ya app ambapo mimi hapa nimeita learning React Native. So I can do cd learning rn. Unaona? So unaona hii app yangu imesha install, imesha download everything na vitu vya design hiyo. So nitaenda ku open hii app kwenye code editor ambayo naitumia. Mimi natumia VS Code, I don't know wewe unatumia nini, lakini inabidi tu open hii app kwenye editor ili tuweze kuchapa code. Let's go. I think so nitaenda hapa nita open VS Code, new window, then nita open ile app ambayo tumeinstall hapo ya Expo. Ipo kwenye project learning RN, yeah. So this is our app. Na hisi hapo watu wote tunaona. Yeah, it's okay. So unaona ime install na ime download vitu tofauti tofauti vitu. So unaona kuna hizi asset ambazo kuna icon, kuna hizi image whatever, kuna hii node modules, ni kitu cha kawaida kwa wale wanaojua React na vitu vya design hiyo. Kuna hii source ambapo hapo kwenye source ndo code zetu za app zinakaa, sawa eh? Na vitu vya design tofauti. So hebu tuone ni jinsi gani tunaweza tukaiona hii app ambayo tumeanza nayo, tuione kwenye emulator, yeah. So ili kunani kwanza hapa nitaenda nita start up, nita run, kienda hapa kwenye package utaona inabidi urun command ipi. Yeah, una run start. So hapa nitaenda nita run start. So hapa maana yake nime start up, okay? Kwa nimesha start up, nitaweka hizo password whatever. So nataka ni open hii app kwenye simulator ili niweze kuona ni app ya design ipi au ambayo X imenipa ili nianze kuitumia, nianze kuiedit, nianze kufanya everything. So ili kuweza ku open hii app kwenye Android kwenye emulator ambayo upo nayo, itabidi ubonyeze I think herufi A. Yeah, utaona hapo anakwambia logs for React Native opening, no Android connected device found, no emulator could be started automatically. So maana yake itabidi kwanza niende kwenye Android Studio, then nitafute emulator ni open. Kwa nitaenda kwenye Android Studio. Okay, hilo Android Studio. Continue. Okay. I want to see this. Ngoja kwanza ni start upya, ni quit hapa. Sorry, tupo hapa, okay? So Android Studio, tutaenda hapo, nitaandika Android Studio. Ita start Android Studio. Then nitaenda hapo kwenye more action, nitaenda kwenye device manager. So nitaenda kwenye emulator ambayo nipo nayo. Sawa eh? Nita start hapo. It take time, lakini ngoja tusubiri. Okay, so hiyo ndo device ambayo nipo nayo, lakini I think it makes sense niweze ku Google hii error ili niweze kuistop vizuri. So nitaenda Google, tutafollow tu hapo.
Vizuri. Okay, dakika moja. I'm trying to stop hii error. So maana yake na issue za hizi path, inabidi ni add hii path kwenye ZHRSC. Nano, okay, sudo nano ZHRSC. Okay, so inabidi ni add hii nani ili hii nani tuweze iweze kuona hii emulator ilipo, hii expo iweze kuiona hii emulator. Dakika moja. Think here, export path library Android emulator SDK emulator. Okay. Okay, so umeona hapo tayari emulator imeweza kuonekana. Kwa nitaenda hapo tena nitajaribu ku start hii expo app. Nita start hapo, then Android A. Okay, ku reverse. Kwa hiyo unaona imeshaona hiyo emulator, lakini anakwambia ADB device offline. Okay. Yeah, maybe hii emulator haija start vizuri. I think so. Ngoja start up vizuri. Alafu tujaribu tena kuiopen. Yeah, hey. Yeah, kwa unaona sasa hivi imesha open, inajaribu ku download hiyo app na ina download ku download Expo Go ili kuweza kutuonyeshea hiyo app. I think mnaona hapo. Yeah, so this is my emulator. So hapo unaona inaanza kuda download hiyo Expo Go ili kuweza kuona hii app yetu ambao inabidi tuitengeneze. Yeah. Yes, it take time lakini hai take too much time. Tusubiri tuone. Okay, na vile vile kama ulipata error kama nilivyopata mimi ulivyojaribu ku open kwenye emulator, unaweza ukaenda kwenye hii article ukaona kwa wale wanaotumia PC za Windows, itabidi uende then uadi hichi kitu. Utasoma hapa, I think utaelewa vizuri, lakini mimi ambaye natumia Apple nimetumia hii njia na unaona vitu vimeenda vizuri tu. Yeah, issue ilikuwa ni kuadi tu hii path kwenye ZHRC. Nimeadi na unaona emulator imeweza kuonekana. So let's wait, it take time, inajaribu kuinstall hii app kwenye hii device. Baada ya hapo vitu vitakaa sawa, vitu vitaclick vizuri kabisa. Yeah, lakini vile vile lazima uwe online ili uweze kufanya haya mambo. Kama upo online ndo vitu vinakaa sawa, kwa sababu hapo unaona inajaribu kabisa kuda download na kuinstall hii app kwenye hii emulator, okay, ambayo ni Pixel 10.
So it take time, it take time, it take time, just hold it. Lakini ili kujua inakaribia kumaliza, angalia hapa chini kwenye huu mshale huu, unaona sasa hivi ipo kwenye 91%. Sawa? Okay, so ina install, but allow everything. Something went wrong, you can go back to Expo Home. Okay. Imegoma kuinstall, lakini no problem. Hapa you can enter URL. URL hii hapa jamani, kama imekataa kuinstall, this is URL. Utaenter hapa, tujaribu kuconnect. Okay, so try to reload the project. Let's try again ku open kwenye Android tena. I don't know why it take time na kama imegoma kuinstall kwenye hii emulator, lakini it's okay guys. This is error, na hizi error waga zipo kwa ajili ya sisi kuweza kusolve. So let's hold it out. Let's quit that app. Try opening it. Something went wrong. Oh my God. Okay, it's okay, ni error, lakini hii error I can guess ni kwamba hii simu inajaribu ku connect na EPC lakini inashindwa. Kwa hiyo maybe ni network error. No problem jamani, tutasolve soon enough. Sawa, you know what? Unapopata hela no problem, una Google uone watu wame solve vipi. Error inasema something went wrong. Expo failed to install app in simulate. Okay. In Android emulator. Okay. Twende Stack Overflow. Unaona hii error hii hapa. I want to run React Native app when Expo. It's okay jamani, hizi hela tunapata mwanzoni, lakini if vitu vita click hapa tutaweza kuona app, then kila kitu from app kitakuwa kipo sawa. Hela hizi zina mwanzoni kwa sababu bado ndo app inaanza, lakini tukisha catch momentum haina shida, kila kitu kitaenda poa. I think this is ports. Yeah, hata mimi na suspect port network error. Okay, let's try again. Failed to download the remote update. This is error.
I feel some issue. Okay, networking issues. Yeah, okay, let's try this solution kwa sababu wamesema hii imewekwa kwa watu wengi. So twende hapa, let's quit this, let's run hiyo. Okay, yeah, yes. Ni issue za network jamani, kwamba hii term na hii PC vinashindwa kuwa connected. So ukiweka tunneling maana yake ina install ngrok. Ngrok hii ni kitu fulani kwa ajili ya kufanya kitu kionekane everywhere. Sawa? What install globally hold. Okay. Okay. Let's run again Android. Tuone kama itaenda fresh sasa hivi. Somewhere. Okay, I think his solution now it didn't work. Same plan. My last modification. Inayo imefeli. Turudi tu kwenye command yetu ya mwanzo, then ifconfig 168. This is our IP address. White out like this. Koti la Java failed to download remote app upgrade. Yeah. Okay, sorry guys kama nimestaki. Najaribu kutafuta solution ya hili swala.
Let's try this issue ya ADB. ADB Q server. Okay, what tuangalie hii. Okay. Error kama zote. This is one issue. Ah. Kichwa kinawaka moto. Okay, first ngoja tujaribu to install ADB on Mac. Okay, you can install in Windows pia. Ngoja ni install ADB in Mac. ADB jamani ni command line tool ambayo inatumika ku connect computer na simu za Android. Sawa eh? Okay. Ngoja kwanza tu install ADB. Install ADB hapo. Yeah, lakini it's okay jamani, msiwaze errors kwa mtu anayechapa code ni kitu cha kawaida. Errors sio za kuzihofia. Sababu kama unahofia errors maana yake utoboi, yani huwezi ukafanya kitu kwenye coding au kwenye development au kwenye software engineering. Kwa error inabidi iwe ni sehemu yako. Inabidi ifikie hatua ukiona error hufurahie, kwa sababu kupitia error unajifunza vitu vipya. Sawa? Lakini ukiangalia hii simu, okay, Android Wi-Fi, maybe ni issue ya network.
Sawa. Kuja start hapo. Tujaribu tena labda. Wait. Yeah, jamani, hizi emulator kurun kama PC yako ni ndogo so poa, kwa sababu zina take too much memory, na ndio maana muda mwingi zina kama zina ganda ganda hivi. I think ni network issue. I think so. Network issue. Kuja hapo tujaribu kurun tena. Yeah, it's okay. Ilikuwa network issue, so unaona sasa hivi imeanza kuinstall. So jamani, cha kujifunza kama una emulator ni kwamba before hauja run app itabidi kwanza umake sure simu yako hapa juu imekuwa connected kwenye network ambayo PC yako ipo. Umeona? Ili iweze kuona na PC ijue ni sehemu ipi ita install app. So it's okay jamani, unaona this is our app. Okay? In app yetu na it's okay tuta learn, lakini uki install app ya Expo wanakuanzia na hii template. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaenda hapa labda kwenye source code ukasema okay, mimi kitu hichi natoa. Kwa dakika moja, ngoja ni quit hii, alafu hii nayo ni ifanye iwe ndogo. Sawa. Yeah, lakini kitu kizuri cha kuona kwamba tumefanikiwa ni kwamba app imestart. Okay? Yeah, PC yangu ina mambo mengi, ngoja nijaribu ku delete app hapa ambazo zina run ili isiweze kukwama kwama. So it's okay, tumesha solve hiyo error, tumesolve hiyo error tayari, na unaona app yetu ndo hii hapa jamani. This is our app, okay? Hii ndo app ambayo tupo nayo. So usiogope ukasema okay, each nini haya hizi nani zipo wapi. It's okay. Ukienda kwenye source, kwenye app, kwenye I think hii app tabs, ukienda kwenye yeah, unaona one time, one time, it's okay, vitu vitakuwa very easy. Ukienda kwenye app tabs, layout, app tabs, then provide hizi source code zote baadaye jamani, tutatoa, tutaanza upya, yani tutaanza upya, tutaanza upya. Sawa, eh? Explore, welcome to Expo. Neno hili liko wapi? Welcome to Expo limeandikwa wapi? Yeah, so unaona hapo kwenye index unaona hii hapo welcome to Expo. I can go na kuchange nikaandika hey, karibu jifunze React Native. Unaona niki save, unaona imechange. So naweza nikaitoa hii icon, nikaenda hapa nikaitoa hii line, utaona icon imepotea jamani. So it's okay, tutaona ni jinsi gani tunaweza tuka learn. Tutaandika hizi hapo kodi kutoka mwanzo kabisa. So naweza hata nikaenda nika delete hizi, nikasema okay, hizi mimi sizitaki, save area view mpaka hapa nikasema okay sitaki. Unaona vitu vinakaa hivyo. So msiwaze, tukienda kwenye tutorial ambayo inafuata tutaanza upya, tutaanza upya na tutaona hivi Ni vidude gani, ni vitu gani, tutasoma kimoja kimoja, lakini usisahau kuwa ili uweze kuenjoy hii course lazima ujue React na lazima ujue JavaScript, kwa sababu kuna baadhi ya issues sitozungumza. Unaona, na ndio maana natamani watu mpitie huko afu ndo mje kwenye hii course ili tuweze kuelewana. Yeah, so it's okay jamani. Uzuri tumefanikiwa ku run our app kwenye simulator na tumeweza kuiona app yetu ni app ya design ipi. Msiwaze kuhusu vitu hivi, tutaanza kutoka mwanzo kabisa. Nikianza kuwaelewesha tutaanza upya, yani tutaanza upya, nitawaelewesha ni jinsi ipi tuna nani hivi vitu. Sawa? So it's okay, najua hii video imechukua time kubwa kwa sababu kulikuwa na errors, tulikuwa ndo tunaanza ku run app, tulikuwa tunaanza execute issues humu, kuna errors imetokea, tuna solve, tunaingilia hapo, tunatokea hapa, lakini it's okay. Uzuri tumesolve na tumeweza ku run our first app. Kwenye tutorial ambazo zinafuata tutaenda kuandika hizi code from scratch, msiwaze, na tutaeleweshana vizuri kabisa. Okay, naomba hii video ishie hapa, tukutane kwenye tutorial nyingine, lakini isogee jamani, usisahau ku like, kusubscribe na kushare hii video ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi ambao wanapenda kusoma kodi au kudevelop apps za kwenye iOS, za kwenye Android na vitu fulani. It's okay. Let's meet in next tutorial. Shout out.